Naam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mama zanguni, tumo katika kuadhimisha mwaka mpya wa Kiislamu. Tumo katika kuadhimisha mwaka mpya wa Kiislamu ambao mwaka huo una mambo mengi ambayo yalitokea katika mwaka huo, lakini kubwa zaidi ni tukio la kuhama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hii ndiyo mada yetu. Mada yetu ina anwani ifuatayo: Hijratu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hijra yani kuhama kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuko katika mwezi wa mfungo 4 ambao mwezi huu kila inapofika mwezi huu basi mwaka mpya wa Kiislamu ndio unaanza. Lakini tufahamu na tuzingatie, si mwaka tu, hata siku inapoingia basi inapunguza sehemu katika maisha yetu. Hata wiki inapoingia inapunguza sehemu katika maisha yetu ya kukaa katika hapa duniani na kwenda katika kituo cha kaburini. Na mwezi vile vile unapoingia tufahamu ya kwamba inapunguza sehemu katika maisha yetu kutokana na ule mkataba tuliochukua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mwaka vile vile unapoingia basi unapunguza sehemu katika maisha yetu. Leo tupo mwaka 1444 sana. Tuko mwaka 1444. Katika mada yetu ya Hijratu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam tutazungumzia vitu vichache sana tu, lakini vya muhimu kutokana na muda, kwa sababu tukianza tarehe ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yani kutakucha, kutakuchwa, kutakucha, hatujaimaliza hiyo tarehe ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo tutazungumzia machache, lakini yale ya muhimu muhimu tu ndo nitakayoyachukua. Hijratu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Lakini hijra hii tutaiangalia maana ya hijra, tutaiangalia matukio yaliyotokea mpaka yakapelekea Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhama. Kwa hiyo tutaangalia na sababu vile vile iliyomfanya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhama, kisha tutaangalia na faida zilizopatikana kutokana na hijrati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Tukianza na maana ya hijra. Maana ya hijra maana yake ni kuhama. Yani alihama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutoka Makkatul Mukarrama kwenda Madinatul Munawwara. Lakini kilugha, maana ya hijra kilugha, alhijra maana yake alintiqal, maana yake kuhama au tarku au kuacha. Ama hijra bimaana alintiqal kiistilahi ni kuiacha sehemu au kuihama sehemu yenye kufuru na ushirikina kwenda sehemu yenye amani na anayoabudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunafahamiana wamama? Naam. Lakini sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nchi yetu ya Tanzania. Tuna amani kwanza, kisha hakuna ambaye anazuiliwa kufanya ibada zake. Sawa dada, eh? Hakuna, yani hakuna sehemu ambayo tunazuiliwa. Mtu akitaka kuvaa stara anavaa. Tukitaka kufanya mihadhara kama hivi Tunafanya. Tukitaka kufanya makongamano tunafanya, tukitaka kufanya taalimu tunafanya, tukitaka kufanya warsha tunafanya. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amani hii Mwenyezi Mungu atudumishie. Lakini kwa nchi za wenzetu hali hii hawana, hawawezi kukaa kama hivi tulivyokaa sisi, tukaanza kunasihiana, tukaanza kupeana dawa. Hawawezi kukaa kama hivi kutokana na machafuko na dhulma, sawa, na unyanyasaji katika miji na nchi yao. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hijratu bimaana al-intiqali. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, atasema siku hiyo ya Kiyama, atawauliza watu wale ambao nchi zao ni za kukimbia kimbia, atawauliza bismillahir rahmanir rahim, alam takun ardullahi wasi'atun fatuhajiru fiha. Allah atawaambia hivi baada ya watu kujitetea, kusema katika nchi yetu si ilikuwa machafuko, nchi yetu ilikuwa na kufuru, nchi yetu ilikuwa na dhulma, ilikuwa na unyanyasaji, ilikuwa na kutishiana maisha, ilikuwa haina amani. Sawa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaambia hivi, haikuwa ardhi yangu ni wasaa, ni pana, mkaenda huko mkaenda kufanya ibada zenu? Mwenyezi Mungu atauliza hili swali. Sawa sawa mama, eh? Ama hijra bimaana atarku katika istilahi ni kuacha maasi kwenda kwenye taa. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema kutokana na ushahidi huo, anasema walmuhajiru man hajara ma naha Allahu anhu, mhamaji ni yule ambaye aliyoyaacha yale aliyoyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo ndio mhamaji. Hata sisi tukimwona mtu alikuwa mwanzo anapika pombe, lakini baadaye akaacha akaingia katika taa, huyo tunamuita ni nani? Ni mhamaji. Alikuwa mtu haje kwenye taalimu, alikuwa mtu haje hahudhurii kwenye makongamano, lakini sasa hivi tena anakuja, huyo tunamuita mhamaji. Tumeelewana eh? Ehe. Kwa hivi hapa sasa hivi tutazitaja sababu na matukio yaliyotokea mpaka ikamfanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhama. Sababu ya kwanza kabisa ni maudhi yaliyokithiri ya Makuraishi wa Maka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wafuasi wake. Hiyo ndio sababu ya kwanza kabisa iliyomfanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhama. Yale maudhi hayakuwa maudhi ya kawaida, maudhi yale yalikithiri sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata utume, alipowatangazia kuwa yeye ni mtume ametumwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na akawataka wamwamini Mwenyezi Mungu huyo na wasiabudie masanamu, watu wa Maka walimpinga kwa sababu walimuona ni kijana ambaye kaazaliwa, wanamuona sawa, eh? Anakuwa wanamuona, kisha baadaye anakuja anawatangazia yeye ni mtume. Na watu wa Maka walikuwa wanaabudia masanamu, anawaambia muabuduni nani? Mungu mmoja. Wakampinga sana, wanasema nabii hakubaliki kwao, eh? Wadada tumelala, nabii hakubaliki kwao. Kwa hiyo kila ambalo analowaambia Makuraishi wa Maka walikuwa wakimpinga, na wakawa wanawafanyia maudhi makubwa sana wale waliomwamini nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumkubali. Maudhi alipozidi, Mtume akawaamuru maswahaba wahamie Habash, ambayo sasa hivi inajulikana ndio Ethiopia. Na hii ndiyo hijra ya kwanza kabisa ya maswahaba kuhamia wapi? Habash. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe hakuhama, yeye hakwenda kule Habash, aliwatuma maswahaba tu waende. Baada ya kusikia mfalme wa kule, mfalme Najashi, yeye alikuwa akipokea wageni. Kwa hiyo baada ya maudhi kuzidi, kama tunavyofahamu, yeye Bilali pia aliteswa sana, si ndio? Baada ya kumkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanamwambia muache mtume huyu, muache na wala usimwamini Mwenyezi Mungu mmoja, lakini wanamtesa, anasema ahad Ahad, ahad, ahad mpaka mwisho. Na maudhi mengi mengi. Mtume akawaamuru maswahaba baadhi wakiwemo na wanawake. Tunaambiwa walikuwa takriban watu 16 wale ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatoa wahamie Habash, yani Ethiopia, walikuwa wanamume 12, wanawake 4. Wakaenda Habashi kule, yule mfalme Najash aliwapokea, lakini mfalme tukumbuke wakati huo yeye alikuwa bado hajasilimu. Alivyopokea wakakaa kule kwa muda, waliposikia Sayyidina Umar radhiallahu anhu pamoja na Hamza wamesilimu, wakaongea na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, warudi wapi? Maka. Wakarudi Maka. Walivyorudi Maka kweli wakaukuta Uislamu uko na nguvu, lakini yale mateso na maudhi yako pale pale. Tunafahamiana vizuri eh? Mateso yako pale pale na maudhi yako pale pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamuru tena wahamie kwa mara ya pili wapi? Habash, Ethiopia. Mara hii alitoa kundi kubwa sana. Alitoa kundi la watu takriban watu 83 wakiwemo wanawake 13. Wakarudi tena Habash. Walipofika kule, Makuraishi walivyojua kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa kundi kubwa kulipeleka Habashi, wakatoka Makuraishi mpaka kwa mfalme Najashi. Walivyokwenda kule ili kutia fitina wale watu warudishwe wapi? Tuko pamoja jamani? Warudishwe wapi? Maka. Wakenda wakamwambia kwa watu waliokuja huku siwapokee, watu hawa ni wabaya, na mtume wao alobaki huko anafarakanisha ndugu, ni mtume mbaya sana. Mfalme Najashi aliwaita wale watu, kundi la watu 83 mbele ya wale Makuraishi, akawauliza, umeona mmetoka huko kuna habari gani? Wakasema huko tumemwacha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye yeye ni mtume na analingania Mwenyezi Mungu ni mmoja na watu waache kuabudia masanamu. Mfalme Najash akawauliza tena wale watu 83, akawauliza, huyo mtume wenu anamsema vipi Bi Mariam? Kwa sababu yeye alikuwa bado hajasilimu. Wale maswahaba wakamsomea katika surati Mariam ambayo inamsifia Bi Mariam, si ndio eh? Ehe, utawa wake, ucha Mungu wake, mpaka anamzaa Nabii Isa alayhi salam. Alivyofika hapo mfalme Najash akayakubali, akasema huyo atakuwa ni mtume kweli, na mimi sasa hivi nasilimu. Tumswalieni mtume. Mfalme Najash akasilimu. Alivyosilimu akasema huyo atakuwa ni mtume kweli, kwa sababu hayo yaliokuwa yanatajwa huyo anayo. Akawageukia wale watu akawaambia, na nyinyi mtakaporudi kule, kwanza nendeni, mlioyasema siyasikilizi, na nyinyi mtakaporudi kule mkamfuate huyo ni mtume wa kweli. Naam, huku Maka sasa mtume yeye yupo huku sallallahu alaihi wasallam, lakini maudhi na mateso yaliendelea. Makuraishi walimfanyia hiswaru wa muqataa, hiswaru walimzingira, wa muqataa, na walimwekea vikwazo kwa muda wa miaka mitatu, sio miezi mitatu, miaka mitatu wamemzingira na wanamwekea vikwazo, hakuna kutoka nje ya Maka, hakuna kuuza wala kununua, na wala hakuna kufanya biashara, mpaka ilifikia maswahaba kufika kula majani, mpaka ikafikia maswahaba wanakula majani, hakuna kuuza wala kununua, miaka mitatu wamewazingira, hakuna kutoka nje ya Maka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoona hali ya Maka imekuwa ni ngumu, akaenda Taif, upande wa wajomba zake huko Huko hali akaikuta iko tete sana, wakampiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakampiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka baadhi ya meno yake ikawa amefanya nini, yametoka na nguo zake zimeroa damu.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtumilia wahai, akamuuliza tuwafanye nini watu wa Taif? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa yeye alikuwa ni mtume kweli, akasema hapana, wasifanywe chochote, kwenye migongo yao watatoka watu ambao watakuja kunusuru dini ya Kiislamu. Huyo ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kwanza iliyomfanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhama kutoka katika mji wa Maka kwenda katika mji wa Madina. Sababu ya pili ni utayari wa watu wa Madina kuupokea ujumbe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sababu hii vile vile ilimfanya ahame kutoka katika mji wa Maka aelekee katika mji wa Madina. Kwa sababu Mtume wakati yuko Maka yalikuwa yanatoka misafara, yani ndio hiyo wanaita wafdu, inatoka sehemu mbalimbali wakiwemo watu wa Madina, wanakuja pale, wanakuja kuhiji kama tunavyoona hija hizi za leo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ikija ile misafara ile wafdu, kundi kwa mfano kutoka Madina, anakwenda anazungumza nao, anawaambia mimi ni mtume, muabuduni na mumwamini Mungu mmoja na msiabudie masanamu. Anakwenda katika kundi lingine kadhalika, makundi yote anaongea nao kwa muda tofauti tofauti. Mara ya kwanza kabisa walikuja watu wa Madina, watu wachache walikuja kuabudia masanamu pale. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipozungumza nao, waliporudi wakawaeleza watu wa Madina kuhusu ujumbe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hija iliyofuata ya mara ya pili, hija ya kuabudia masanamu walikuja kundi kubwa sana kutoka Madina. Na kundi lile aliloongea nalo mara ya kwanza, lile kundi la watu wachache, walimkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na walisilimu. Tumswalieni Mtume. Na walivyorudi, walivyoeleza wenzao, watu wakapata hamu. Mwaka uliofuata wakaja watu wengi sana katika mji wa Maka. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alizungumza nao wale watu wa Madina walivyofika pale katika sehemu inayoitwa Aqaba. Wale watu walivyorudi Madina walienda kuwalingania wenzi wao vile vile. Kwa hiyo katika ile miji yote tunaona waliokuwa wanakuja pale katika mji wa Maka kufanya hija zao, mji wa Madina peke yao ndio wao walikuwa wa kwanza kumwamini nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, kundi hilo la mara ya pili walikuja watu wengi kutoka Madina, takriban watu 83. Wanawake tunaambiwa nao walikuwemo kama watu 18 na mapokezi mengine inasema watu 19. Alipowalingania wakamkubali na wakamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam awape mwalimu ili waende nao akawafundishe dini yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtoa Mus'ab ibn Umair. Kwa hiyo Uislamu ukaenea nyumba zote za Madina. Nyumba zote za Madina Uislamu ulienea. Hiyo ni sababu ya pili Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile miji ilikuwa inakuja pale akauchagua mji wa Madina ili ahamie kule, kwa sababu utayari ule walikuwa nao. Sababu ya tatu, njama za Makuraishi wa Maka za kutaka kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu hii vile vile ilimfanya yeye ahame kutoka katika mji wa Maka aelekee katika mji gani? Mji wa Madina. Basi walikutana wale Makuraishi wa Maka, wakawa wanajadiliana, wanatoa rai mbalimbali ili wamfanye nini yule Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna waliosema na kutoa ushauri, afungwe huyu, tumfunge huyu, make mara anasema yeye ndo mtume, mara anasema Mungu mmoja, mara anasema tusiabudie masanamu, huyu tumfunge. Kina mama tuwe kwenye mhadhara, kwa maana akifungwa hataweza kuendesha tena dawa zake. Ataendesha tena dawa? Hawezi kuendesha. Rai nyingine, kuna waliosema ahamishwe, yani apigwe repatriation, atolewe katika mji wa Maka apelekwe mbali huko. Kwa hiyo haya mambo yake ya Mungu mmoja, yeye ndo mtume, watu wasiabudie masanamu, atayasema huko katika huo mji, sio hapa, si hatutaki hapa. Kisha Abu Jahali Akasema mimi nina rai, tena rai yangu naiona itakuwa nzuri zaidi kuliko ya rai zote. Rai yangu naiona itakuwa nzuri zaidi kuliko rai zote. Huyu auawe, huyu auawe. Akishauawa huyu, tena tuwatafute watu wa makabila mbalimbali, na kila kabila litoe kijana, kila kabila litoe kijana, na wachaguliwe wale watu mashababu kabisa, na wawe na upanga. Wakishampata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamuue kwa pigo moja, yani watoto wamuue kwa mara moja. Anasema hii itasaidia nini? Ukoo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani ukoo wa Abdul Muttalib, watakuwa hawawezi tena kulipiza kisasi, kwa sababu watalipiza kwa nani? Na makabila yote kila mmoja akatoa mtu wao. Baada ya hapo watataka fidia tu hawa. Wakishataka fidia tutawapa ngamia 100 na mambo yatakuwa yameisha. Na rai hii ndiyo iliyopita, wakamfanyia njama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam za kutaka kumuua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika 8:30, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada audhu billahi minashaitani rajim, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaktuluka au yukhrijuka wayamkuruna wayamkuru Allahu wallahu khairul makirin. Allah anasema nakumbuka e Muhammad walipokupangia njama hao waliokufuru ili wakufunge au wakuue au wakutoe, wakapanga mipango yao na Mwenyezi Mungu akapanga yake, naye ni mbora wa kupanga. Yaani yale yote walikuwa wamejadili kwenye kikao, si ndio? Walisema tumuue, tumfukuze. Allah yote anayo. Na ndo haya aliyosema hapa katika Qur'ani, kwa sababu habari zote kabla wao hawajasema hivi, yeye tayari amesha rekodi kwenye mkanda, si ndio jamani? Mambo yetu yote, hata sisi mkanda wetu tayari upo, kila unaloliongea tayari limesharekodiwa kwenye mkanda. Yaani tayari ile kadari imeshapita tayari kwenye mkanda tayari imo. Lakini kadari hii inaondoka kwa nini? Na kwa dua. Dua inaondoa hii kadari na ule mkanda aliopanga Mwenyezi, kashapanga tayari Ehe, Allah anao uwezo kuitoa hii skripti na akaweka hilo jambo jingine unalolitaka wewe. Allah uwezo huo anao. Nitatoa mfano ambao yani sio mfano mzuri sana. Yaani mtu unaporekodi kitu kwenye mkanda, sawa eh? Ule mkanda ikawa inadumu, watu wanaangalia angalia, wanaangalia angalia. Kwa mwanadamu si anao uwezo wa kutoa kile kipande na akaweka kipande kingine. Uwezo huo upo haupo? Upo. Sasa ikiwa kwa mwanadamu inawezekana, kwa Mungu je? Mwenyezi Mungu pia hashindwi, japo kasharekodi ule mkanda. Kwa hiyo ile script ile ya pale anaitoa ile, anaweka kipande kingine. Tumswalieni Mtume Muhammad. Kwa hiyo Allah akawa yale maneno yao yote walikuwa wamepanga pale bungeni, sawa, yote akawa ameyanoti katika Qur'ani na tayari yapo, akawa anampa habari Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha baada ya kutokea hayo sasa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa wahi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa kutoka sasa katika mji wa Maka na kuhamia wapi? Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata habari zile akatoka mbio akaenda kwa Abubakar ibn Siddiq, rafiki yake, kisha ni mkwewe huyu kwenda kumpa habari zile kuwa tumepewa amri na Mwenyezi Mungu tuhame. Lakini alipofika kwa Abubakar bin Siddiq ilikuwa ni muda ya mchana. Abubakar Siddiq akawa amehisi jambo, kwa sababu si desturi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenda nyumbani kwa mtu mchana wa saa zile. Akasema hapa kutakuwa kuna jambo. Na alipofika Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa habari ya kuhama Abubakar, akamuuliza Mtume, tunaondoka pamoja na wewe? Mtume akasema naam.
Basi Abubakar alibubujikwa na machozi, alilia yale machozi ya furaha. Bi Aisha radhiallahu anha anasema hajapatapo kumuona mtu analia kwa furaha kama alivyomuona baba yake Abubakar Siddiq alipopewa taarifa ya kuhama na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani ile furaha mpaka machozi yakawa yanamtoka. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwita Saidina Ali, akamwambia, akamkabidhi mali zote za watu, kwa sababu tulikuwa tunajua Mtume wakati yuko pale Maka, watu wengi yani walikuwa hawamwamini tu kwa yeye ni mtume na kila anachokisema wakiamini, lakini kumwamini yeye kama yeye kuwa ni mwaminifu mkweli, hilo walikuwa wanaliamini. Wakawa wanakuja wanaweka mali zao pale, wanaweka pesa zao pale, wanaweka vitu vyao pale. Kwa hiyo alipotoka amri ya kuhama, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita Saidina Ali radhiallahu anhu, akamkabidhi mali za watu walizomwekezea ili azitoe kwa wenyewe. Huyo ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na akamtaka Saidina Ali alale kwenye godoro lake, yeye akiwa anatoka. Sira ndio inatuambia hivi jamani, si ndio? Ehe, basi usiku huo huo tayari vijana walikuwa wameshapata habari, wa vijana wale wa Kikuraishi wakaizingira nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili akitoka tu wafanyaje? Wamuue. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka huku anasoma baadhi ya aya ambayo imo katika surati Yasin, akasoma waja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda faakhshaynahum fahum la yubsirun, wakalala usingizi wa fofofo kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapita na hawakumuona, kisha akampitia Abubakar na safari ya kuhama ikaanza. Wakafika sehemu inaita Ghari Thauri. Walipofika hapo wakapumzika siku tatu. Ikawa Asma binti Abi Bakari, huyu ni mtoto wa Saidina Abubakari, akawa anapika chakula nyumbani kwake, anakibeba anakificha ficha chakula kile kwa siri, anawapelekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na baba yake. Huyo ndio Asma binti Abi Bakari. Kwa hiyo tunapata faida gani katika hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tumeshaona maana ya hijra, tumeona matukio machache yaliyotokea lakini makubwa, Tumeona sababu zilizomfanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya za kuhama. Tunapata faida gani? Faida ya kwanza kabisa, tunapata mafunzo na tunapata faida na tunasoma kuwa kazi ya dawa ina mitihani mikubwa na mizito, inatakiwa tufanye subira sana. Tumeona mikiki mikiki aliyopitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tena subira ya hali ya juu. Namba mbili, tunapata faida na mafunzo ya kazi ya dawa kumtegemea Mwenyezi Mungu. Tumeona katika ulinganiaji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimtegemea sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia mpaka katika uhamaji wake alimtegemea Mtume Muhammad, alimtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo pia na sisi tumtegemeeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mambo yote tuyaelekeze kwake yeye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu, Mwenyezi Mungu anatosha. Tumtegemee sana Mwenyezi Mungu. Sababu ya tatu, mchango wa wanawake katika dini. Tumeona hijra ya mwanzo kabisa ile ya Habash, wanawake pia walikuwemo. Hijra ya pili waliporudi tena, wanawake ndio walizidi, walikuwa wengi tu. Mpaka ile hijra ya kuhama ile ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye mwenyewe akahama kutoka Maka kwenda Madina, wanawake pia walikuwemo. Tumeona Kisha tumeona mama huyu Bi Asma binti Abi Bakar alikuwa akipika chakula kisha anafanyaje? Anapeleka kule. Kwa hiyo mchango wa wanawake katika dini ni mchango mkubwa sana.